Ashlee Jenae ni mwanadada ambaye anatrendi sana katika mitandao ya kijamii. Hii tu ni baada ya kukutwa amefariki kule Zanzibar katika hoteli fulani. Stori iko hivi, mwanadada huyo ni mtu ambaye anaishi Marekani, mtu ambaye anayefahamika sana, ni mtu wa mitandaoni sana yani. Sasa katika harakati zake za kuishi katika mitandao na nini, kujiposti akiwa anaenda hoteli mbalimbali, akiwa anakula bata nini, akapata mwanaume wa kizungu. Watu wengi wakaanza kucomment vitu vingi sana, huwezi kuishi na huyo mtu, huyo mtu rangi nyeupe, wengine wanakuwa wako na roho nzuri na mambo mengi sana kashishi, lakini yeye kama yeye akaamua kusema kwamba yeye kashampenda na vitu vingine vikaendelea. Sasa tuzungumze story ya kifo ilivyokuwa. Baada ya kutoka USA ambayo ni Marekani, akaamua kuja huku nchini Zanzibar kuja kufurahia birthday yake. Basi bwana akaenda katika mlima Kilimanjaro akaenjoy na vitu kadha wa kadha, akafanya akapiga picha, akachukua mavideo. Nadhani baadhi ya picha ambazo zina trendi ni zile picha ambazo akiwa yupo katika sehemu kama hivi ya wanyama wanyama, lakini akiwa na mpenzi wake. Sasa wakatoka hapo, birthday yake ilikuwa ni tarehe 5, wakatoka hapo tarehe 4 wakabidi waende Zanzibar ili akasherehekee birthday yake akiwa Zanzibar. Kabla sijaendelea, nikujuze tu endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya CF Media, katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, CF Media TZ. Tunaendelea, au sio? Sasa basi alipofika Zanzibar pale akaendelea kusherehekea na nini na bati kama hivyo. Siku ya birthday yake ambayo ilikuwa tarehe 5 ndio siku ambayo mchumba wake huyo wa kizungu aliamua kumchumbia huyo mpenzi wake, yaani kumvisha pete ya uchumba. Ikaendelea kuenjoy wakafurahia pale. Sasa usiku shida ikatokea kama pakawa na mizozano baina yao wote wawili, kwamba yeye na mpenzi wake wa kizungu. Sasa akiwa wanaendelea kuzozana hapa na pale, watu ambao wenye ile hoteli walivyoona wakaamua kuwatenganisha chumba, yani Ashlee Jenae akiwa na chumba chake na huyo mpenzi wake akapewa chumba chake. Shida ilipokuja alipokutwa tu Ashlee katika chumba chake akiwa amelala chini. Hii tu baada ya kukutwa mpenzi wake Ashlee Jenae akiwepo ndani ya chumba cha huyo Ashlee Jenae. Sasa watu wakaanza kujiuliza, mpenzi wake akasema kwamba mimi baada ya kugombana na mpenzi wangu nikaamua nije kuongea naye au nije kumalizana naye tu nimwombe msamaha kwa sababu nimemiss na vitu kama hivyo. Sasa amekutwa mwanamke akiwa amelala chini na kama amekabwa, kama amenyongwa hivi kwa sababu alikuwa na alama katika shingo. Maswala yamekuwa mengi sana na stori zimekuwa nyingi sana kuhusiana na huyo Ashlee Jenae, lakini pia huko nchini Marekani wazazi wake Ashlee Jenae wakiwa wanalia sana, wakiwa wanajiuliza nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo mwanetu ameenda kula birthday yake, kumbe alikuwa anaenda kufa na vitu kadha wa kadha. Mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba mwanaume wake ndio amemuua au aliamua kujiua mwenyewe. Maswali yamekuwa mengi, ila nikujuze tu tunaendelea kufuatilia story hii. Uache kufanya, hakikisha kabisa una subscribe YouTube channel yetu CF Media TZ, bila kutufollow tu CF Media. Mimi ni Jackie Videographer, endelea kuenjoy story itaendelea.